Mara nyingi kwenye biashara kuna kukosoana, na kama mfanyabiashara ni jambo la kawaida kukosolewa. Sasa wafanyabiashara wengi waliofanikiwa, jambo la kukosolewa haliuchukulii vibaya, wanalichukulia kama jambo la kawaida na jambo ambalo ni la msingi katika wao kufanikiwa kwenye biashara. Sasa jaribu kuangalia kwenye biashara yako ambayo unafanya, na kama una wafanyakazi, una washirika ama una watu kadha wa kadha wanaizunguka biashara yako, jaribu kusikiliza kwa makini sana juu ya yale mambo ambayo wanakukosoa, juu ya yale mambo ambayo wanasema sio sahihi. Haimaanishi kwamba kila utakachoambiwa juu ya biashara yako ni sahihi. Hapana, lakini tilia maanani kila unachoambiwa juu ya biashara yako, maana kwenye kila unachoambiwa juu ya biashara yako kuna ujumbe ambao umejificha. Hivyo kama mfanyabiashara ni jambo la muhimu sana na la msingi kuweza kutilia maanani kila utakachoambiwa juu ya biashara yako, iwe ni cha kukosolewa, iwe ni cha kusifiwa, maana kwenye kila utakaloambiwa juu ya biashara yako lazima kuna ujumbe na kuna maana inayoambatana na kile ambacho umeambiwa.